Shukran za dhati kwa kujiunga nasi kwenye UpeoWaTV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na ambaye atakuwa katika meza ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile. Meli ya TV47, UpeoWaTV47 itakuwa inang'oa nanga muda mfupi kuanzia sasa, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo. Wanafunzi wote wanarejea shuleni kesho, huku serikali ikiahidi barakoa milioni 3 kwa wanafunzi wasiojiweza.
I want to affirm very strongly that the government of the Republic of Kenya has done everything possible to ensure that our schools are ready for reopening.
Wanafunzi wengine wanaendelea na maandalizi ya kurejea shuleni, huku wazazi wakilalamikia kupandishwa kwa bei za bidhaa.
Kwa karo kwa saa hii kusema ukweli sina, niliona aende, wataenda tu alafu nitaongea na walimu.
Wengine wanaitaka serikali kuondoa marufuku ya kutoka nje ili waweze kusafiri.
Tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza kutuongezea masaa ya curfew at least, yani hata mpaka saa 5, saa 6.
Na serikali yaongeza muda wa kutekeleza kafyu hadi mwezi Machi mwaka huu kama njia moja ya kuzuia maambukizi ya korona. Hayo na mengine mengi ni kwenye UpeoWaTV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na ambaye atakuwa katika meza ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile. Muda wa kafyu umeongezwa kwa miezi mingine miwili hadi tarehe 12 Machi mwaka huu. Rais Kenyatta ameagiza muda huo utatekelezwa kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi. Akizungumza baada ya kikao cha kujadili ufunguzi wa shule, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i alisema kuwa mikutano ya hadhara ikiwamo mikutano ya kisiasa kadhalika imepigwa marufuku. Masharti mengine ni kufungwa kwa vilabu kuanzia saa 3 usiku na abiria wote katika magari ya uchukuzi wa umma na ya kibinafsi kutakiwa kuvaa barakoa wakati wowote.
Excellency the President has this morning issued an executive order extending some of the containment measures to ensure that the ecosystem within which our children are going back to school remains manageable and remains constant and safeguards the health of our children as he pledged in his New Year message. So His Excellency the President has extended the curfew days. He has extended several of the containment measures. We are going to hand out a copy of the executive order to you shortly.
Tukiachana na hayo, kwingineko wanafunzi wote wanatarajiwa kurejea shuleni kuanzia kesho Jumatatu. Serikali inasema maandalizi yote yamekamilika, ambapo imeagiza wanafunzi wote kusafiri mchana wakienda shuleni kufuatia muda wa amri la kutotoka nje baada ya saa 4 usiku kuongezwa. Wakati huo huo, walimu na wanafunzi wa shule za upili walio katika shule za bweni watapokea bima ya afya itakayowasimamia iwapo wataambukizwa virusi vya korona. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Chini ya masaa 24, wanafunzi wote pamoja na walimu wao watarudi shuleni kwa muhula wa pili. Hii ni baada ya kuwa nyumbani kwa miezi 9 kutokana na janga la korona. Katika taarifa ya pamoja iliyohudhuriwa na mawaziri wa elimu, afya, usalama na mawasiliano, serikali iliwahakikishia wazazi kuwa wanafunzi watakuwa salama shuleni.
I want to affirm very strongly that the government of the Republic of Kenya has done everything possible to ensure that our schools are ready for reopening. As far as masking is concerned, there should be no more debates because all children will report on Monday and they shall be masked.
Teachers are now covered, and the fact that their cover also includes if they are infected by corona, their cover has been enhanced in that kind of manner. We have actually put all our students in secondary schools on a medical cover by NHIF. Those ones who are in boarding schools, be sure that in the event, and we pray that it doesn't happen, they get into some challenges, they are already covered when they are in school.
Wakuu wa shule wamehimizwa kuwa wahakikishe maagizo kutoka Wizara ya Afya inayohusiana na jinsi ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona yanafuatiliwa.
Hata hivyo, serikali itagawa barakoa milioni 7 ambazo zitatumika na wanafunzi wanaotoka katika jamii maskini. Wakati huo huo, shilingi bilioni 4.6 zitatumwa katika shule za msingi, huku shule za upili zikipokea shilingi bilioni 14, fedha ambazo zitatumika katika kuhakikisha kuna maji ya kutosha na sabuni katika shule zote za umma.
Where you people are going to bring a lot of noise, you are going to make a lot of noise, is the issue of social distancing. And we have said this will remain a challenge, but it shall not stop us from opening our schools. So we shall open our schools. Please don't start saying, oh, they are not keeping 1 meter distance. Go and keep it for yourself. We have said that you can use, the teachers should be innovative. And our gallant teachers being innovative, it means every open space in the school, the dining hall, the assembly hall, the school auditorium, can be used as classrooms and converted when the purpose for which it was meant is required, including open spaces weather permitting. By the way, most people don't know that learning under a tree is extremely healthy because the trees remove carbon dioxide and give more oxygen.
We, at the moment, the country is experiencing very, very low rates, positivity rates, below 5% over the last almost 7 days or so. And for that reason, there is confidence that hopefully it is something we can maintain even after opening the schools.
Wazazi walio na uwezo wa kulipa karo wamehimizwa walipe.
Those children who are boarding are going to eat. Now that child has been eating in your house. You are taking the child to school and you expect my teacher to feed the child with what? Has the child not been eating in your house?
Huku wanafunzi na walimu wakijitayarisha kufika shuleni hapo kesho, changamoto ambayo huenda ikawakumba itatokana na hali ya usafiri. Hii ni kwa kuwa magari ya umma yanaendelea kubeba watu wachache.
Secondly, to complement the matatu sector, we have looked at the railway system which we have. We have the SGR, we have the MGR. And what we agreed with the Kenya Railways Management is that tomorrow, tomorrow being Monday when the kids are going back to school, we shall double the capacity of our inter-county trains.
Tume ya kuwaajiri walimu TSC imewaajiri kazi walimu 5,000 na wanafunzi waliohitimu kufunza 12,000 ili kusaidia kutoa mafunzo wakati huu nchi inapopigana na janga la korona.
Thank you, good people, and God bless you.
Sharon Baranga, TV47.
Giving you regular updates as we move forward. Thank you.
Hayo yakijiri, wazazi wamelalamikia bei ghali ya vitabu na sare za shule, huku matayarisho ya kuwarejesha watoto shuleni hapo kesho yakishika kasi. Kwa upande wao, wafanyabiashara kwenye sekta ya uuzaji vitabu na sare wamelalamikia mauzo kidogo kutokana na kuzorota kwa uchumi. Mwanahabari wetu Mwangi Maina anatuarifu zaidi.
Kwenye maduka tofauti ya kuuza vitabu pamoja na bidhaa nyinginezo zinazohitajika watoto wakirejelea masomo hapo kesho, wazazi walirundikana huku pilkapilka za kurudi shule zikishika kasi. Wazazi wakilalamikia bei ya juu ya vitabu na sare za shule.
Itisha pia vitabu za kusoma na pia bei imeenda juu sana, na pia hata school uniform imetubidi kama wazazi tupate kununua zingine.
Wazazi wengine wakihoji kuwa vitabu na vifaa vinginevyo vinavyohitajika haswa kwa wanafunzi wanaofuata mtaala mpya havikupatikana.
Zingine tumemanage kununua huku kwa bookshop, lakini zingine tumeenda kununua tu huko mtaani, ndio bei zimekuwa juu sana huku kwa bookshops.
Kwa upande wao, wanabiashara kwenye sekta hii wamelalamikia mauzo kidogo mwaka huu, wengine wakikosa kuleta bidhaa muhimu madukani kutokana na uzalishaji kidogo uliotokana na viwanda kufungwa kufuatia mlipuko wa virusi vya korona.
At times you can come here, you need a specific item, you find it is not there, and they will ask you if you can give them up to February, whereby the parents need these things with immediate effect since the school is being opened by tomorrow.
Wazazi wamelalamikia hali ngumu ya uchumi na kuomba serikali kuhakikisha kuwa watoto wanasoma bila kutatizika. Huku wanafunzi wakirejelea masomo hapo kesho, wauzaji vitabu na sare za shule wameteta wakisema kuwa mwaka huu wamefanya mauzo kidogo, kisa na maana wanafunzi wanarejea madarasa yale yale walioyaachia mwaka uliopita. Hata hivyo, wazazi wameteta wakisema kuwa Vitabu na sare za shule zinauzwa kwa bei ghali. Mwangi Maina, Runinga ya TV47 jijini Nairobi.
Na wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali nchini wako katika harakati za kujitayarisha kurejea shuleni Jumatatu asubuhi baada ya kusalia nyumbani kwa zaidi ya miezi 9. Na ingawa baadhi yao hawajakamilisha matayarisho hayo yakiwemo karo za shule, wanafunzi hao watatakiwa kurudi darasani kama ilivyoagizwa na Wizara ya Elimu. Na Nanok Lauren amekutana na baadhi ya wanafunzi wakiwa katika maandalizi hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ifikapo Jumatatu asubuhi, shule zitafunguliwa rasmi nchini na wanafunzi watatarajiwa kuingia madarasani kuanza masomo yao baada ya kuwa nyumbani kwa muda mrefu zaidi wa takriban miezi 9. Matayarisho ya sare za shule, vitabu, mikoba na hata barakoa ambazo sasa zimeongezwa katika orodha hii na sharti kila mwanafunzi awe nazo ni miongoni mwa maandalizi ambayo wanafunzi na wazazi wamejishughulisha nazo.
Nina vitabu, niko na uniform. Na barakoa saa hizi kwa hata za 10 10 nitanunua tu mbili mbili warudi shule. Nimejipanga tu niende kutafuta hizi za nguo ndio ikichafuka nafua wanarudia.
Na ni mzigo ulioondolewa kwa wazazi ambao kwa njia moja au nyingine haujafanikiwa kukamilisha malipo ya karo za shule, kwani wanafunzi bado watatakiwa kuripoti shuleni pasi kumaliza malipo hayo kama ilivyoagizwa na Wizara ya Elimu.
Kwa karo kwa saa hii kusema ukweli sina. Niliona aende, wataenda tu alafu nitaongea na walimu. Vile waziri alisema watoto kama hawana pesa waende tu, nilifurahia juu sikukuwa na yoyote.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, wazazi wanaosafiri kutoka mji wa Eldoret kuelekea mji wa Nairobi ili kuwarejesha wanao shuleni Jumatatu wamelazimishwa kuhairisha safari zao baada ya kulipishwa nauli ya juu, kinyume na agizo la waziri wa usafiri James Macharia aliyesema kuwa hakuna nauli itakayopandishwa, huku akiomba serikali kupunguza masaa ya kafyu.
We have agreed that they will not hike the fares. We appreciate that and recognize the fact that parents are coming from a very difficult period whereby they are constrained economically. The last thing we want is them to be overcharged in terms of the kids going back to school.
Matayarisho ya wanafunzi wote kurejea shuleni ifikapo Jumatatu asubuhi yanaendelea, na licha ya karo kukosekana kwa baadhi yao, Wizara ya Elimu imesisitiza kuwa ni sharti kila mwanafunzi kurejea darasani. Nanok Lauren, TV47, eneo la Embakasi, Nairobi.
Asante sana mwanahabari wetu Nanok Lauren kwa taarifa hiyo. Na kwenye taarifa ya tanzia ni kwamba watu watatu wamefariki na wengine 9 kunusurika baada ya boti iliyokuwa imewabeba kupindukia na kuzama ziwa Baringo jana jioni. Kati ya waliofariki ni kina dada ambao ni kati ya familia ya watu watano. Juhudi za kutafuta miili zimekuwa zikiendelea katika ziwa Baringo, ila kukosekana kwa vifaa vya kuendesha shughuli hiyo kumetatiza shughuli yenyewe. Sio mara ya kwanza kwa visa kama hivi kutokea.
Saizi tunapambana, hata pia maboti tumeanza kuingia maji na wameanza kukoroga kutafuta hiyo mwili. Kwa hivyo tuko na imani ya kwamba mwili itapatikana, na hata pia hapo sasa watu wametulia.
Capacity fulani sasa ikabeba watu zaidi. Kama hiyo boti inatakana ibebe watu 8, imebeba watu 12. Sasa ile uzito na ile waves ikishatingiza sasa tayari ajali inatokea.
Habari jana jioni karibu saa 1 vile tumearifiwa na OCS ni kwamba wapate cheti ya kuendesha hiyo poti. Vile tumeelezwa tutumie sheria iliyowekwa. Kama poti yako ni watu 5, weka watu 5. Kama ni watu 6, weka 6. Najua tuko na changamoto ya pesa, ndiposa unaona mnasanyika kidogo, mnachanga hiyo ya boti. Najua changamoto ya fedha iko, lakini kwa sababu ya maisha yako, jameni, tuwe angalifu ili tufuate kanuni ya vile unaweza fuka ng'ambo hii kupitia boti.
Naam, taarifa hiyo ya tanzia kwa sasa mtazamaji inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Usiende mbali. Kwenye tovuti ni www.tv47.co.ke, kwenye mtandao wa Facebook tuko live TV47 Live, ambapo utakuwa unafuatilia taarifa hizi. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi.
This is TV47. Happy holidays.
When it comes to pimple care, Acne's Creamy Wash contains multiple vitamins and removes excessive oil and dirt. Acne's Toner rejuvenates skin. Acne Sealing Gel fights bacteria. Use Mentholatum Acnes for clear and smooth skin every day.
This festive season, do not be left behind from what the Masai Bar and Restaurant is giving away at its respective Masai Big Five branches in Mombasa. That is, Masai Nyali the Lion, Masai Resort Elephant, Masai Beach the Rhino, Masai Villa the Buffalo, and Masai Koroga the Cheetah. If you are alone or with your family and want to unwind, enjoy our delicious meals from nyama choma and much more African cuisines, and your kids will not be left out from treats every Sunday with bouncing castles. Enjoy free venue from wedding extension, birthday day parties, and baby showers. Grab 4 beers at 1,000 bob with exclusive rumba from Ambro La Musica, Ricky Mulolo, and alongside renowned bands like the Jambo Africa Band and music from here and beyond from our different DJs. Twende Masai Bar and Restaurant. For more information, call us on 0717 310 902.
Equity Foundation has done a phenomenal job. They put the producers, the suppliers, and the people who are using it together. Right now, if you go to any hospital, Maralal, Marsabit, Lamu, all the hospitals everywhere, everybody's got PPE.
Equity. Bega kwa bega.
Pawaenzi is the perfect place to get away from the hustles and bustles of the city. Rest and recharge in our cozy bedrooms as you plan to move around Mombasa. At Pawaenzi, we have fully serviced studio apartments, 1-bedroomed and 3-bedroomed apartments. Enjoy the breathtaking and scenic views from the balcony before you head down to Shanzu Beach. Located right off the Malindi Mombasa Highway, Pawaenzi is easily accessible and ready to receive you with the joy that is synonymous to Mombasa. Call us today and book your staycation spot.
This is TV47. Happy holidays.
Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Upeo wa TV47, tuzidi kusanzuka. Kinara wa ODM Raila Odinga amekutana na viongozi wa dini ya Kiislamu katika mkoa wa Pwani kupigia debe ripoti ya BBI. Raila akisema mageuzi ya katiba yatawaleta Wakenya pamoja, kuimarisha maendeleo na kuimarisha ugatuzi. Fatma Ngwena na taarifa hiyo kutoka Mombasa.
BBI mambo mbaya, baba tuko nyuma yako.
Huku ngoma ya BBI ikizidi kurindima, kinara wa ODM Raila Odinga amezidi kuungwa mkono na muungano wa viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka Pwani KEMNAC na kutoka sehemu mbalimbali nchini katika kuipigia debe BBI kwa madai kuwa ndiyo njia pekee itakayomaliza vita na ghasia zinazoshuhudiwa baada ya kila uchaguzi nchini.
Hiyo ndio maana ya hii mambo ya BBI ya handshake.
Ili tuweke tume iangalie mambo haya yote ambayo yameenda mrama, tuweze kuunganisha watu wetu na tusirudi tena kwa uchaguzi na mambo inakuwa namna hiyo vile imekuwa. Tukasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo ni yajayo.
Raila Odinga amesema kuwa BBI itatatua masuala ya ukosefu wa ajira kwa vijana, maendeleo na ugatuzi.
BBI sasa inakuja, sisi Waislamu tunaiunga mkono. Na wale wanasema hawaiungi mkono ni maoni yao, lakini leo sisi tuko zaidi ya viongozi wa dini 200. Hatuzungumzii watu wafuasi, sisi viongozi wa dini.
Muungano huu wa KEMNAC ndio muungano pekee wa viongozi wa dini ya Kiislamu nchini unaounga mkono BBI na wamekashifu viongozi wenzao ambao wamekuwa wakiipinga BBI na kumkashifu naibu wa rais William Ruto kuwa anachochea masuala ya ukabila nchini.
Serikali hii Ruto ameweka mawaziri wote Wakalenjini watupu, nominations Wakalenjini watupu, na hajawa rais.
Aidha, viongozi hao wameipongeza hatua ya Rais Kenyatta na Raila Odinga kuungana na kufanya kazi pamoja ili kuleta amani na umoja baada ya kushuhudiwa kwa mvurugano baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Fatma Ngwena, TV47, Mombasa.
Tukiachana na hayo, usalama wa wanyamapori katika mbuga za wanyama huwa muhimu ili kuhakikisha wanyama hawadidimii. Mbuga mbalimbali huweka mikakati tofauti na ujuzi tofauti ili kuwakinga kutoka kwa wanyamapori. Mwanahabari wetu Joash Onsare alizuru mbuga za Lewa katika kaunti ya Meru kujua namna mbwa wa kunusa wanawasaidia kusaka wawindaji haramu wanaporipotiwa.
Hawa si mbwa wa kawaida, wana uwezo mkubwa wa kunusa na kumpata mhalifu. Mbwa hawa wamenunuliwa kutoka Afrika Kusini.
Dogs are from South Africa and they're really doing good. And the trainer himself is from South Africa. So this dog received the initial training down there in South Africa. And then when we brought them here, like 2 years ago, every year we have got like 2 refresher courses. So the instructor must come over here. We do the refresher course for the and assessment for the dog and the handlers to make sure that we're keeping up the standard and our pace that is needed here. Our dogs here are purely tracker dogs, and what they track or what they follow, they track what we call the human scent. Our smell, your smell. The way we are standing, all of us, our smell is just dropping in terms of vapor, and they're very invisible. We can't be able to see. But because of the wonderful, the perfect smell that the dog has, it depends with the training, they can be able to follow that scent.
Kila mbwa ana afisa anayefanya naye kazi, na iwapo mtu mwingine atahitajika, lazima apitie mafunzo maalum ili waweze kuelewana na kufanya kazi pamoja.
In terms of the training, we can be able to go and train even in the community areas. Leave alone going there to perform the duty or going there to follow the incidences. We can be able to go and interact with them. We can be able to go there and do a lot of trainings with them. And we can also use their places because it's quite good for us to use the community areas because there's a lot of sense out there, a lot of human activities going on there.
Ephraim Mwanyumba ni afisa anayeongoza operesheni za mbwa huyu, mbwa ambaye anafahamika kama Ruby.
Kitu mzuri yenye tunafanya inatuwezesha tuweze kupata hao watu wabaya ni training ya hao mbwa. Training ya mbwa na training ya handler pia. Nataka inakuwa unakuwa unafanya training kila siku ndio hii mbwa isahau, na wewe handler pia uwe umesoma mbwa yako iko sawa, unafaulu mzuri.
Nilifanya mwigo wa kuwa mwindaji haramu angalau kufahamu namna mbwa huyu anatumika kufanikisha vita dhidi ya uwindaji haramu. Wakati wa zoezi hili, maafisa wa kuwalinda wanyama wanajihami ili kuanza zoezi la kuwasaka wahalifu. Hapa nikitumika kama mhalifu. Joseph Piroris, afisa kutoka mbuga hii ya Lewa, ananieleza kuwa sheria za kufyatua risasi huzingatiwa wakati wa kumsaka mhalifu.
We use the firearm in accordance with the SOPs, in accordance with the law. It's not just like going and shooting people anyhow, but we just use the firearm in accordance with the law, whereby it says that Whenever your life is in danger, that's the only time that you're being allowed to use your firearm. Because for us as police, that we use the reasonable force, when we are outside there. It's not like excessive force going starting shooting people here and there.
Mbwa huyu ametumiwa na serikali katika operesheni mbalimbali kuwasaka wahalifu.
He has been able to help the team quite a lot of times. He has been able to be deployed beyond the perimeter of Lewa to go and help our neighboring communities, and more so when stock theft happens. We have quite a number of incidences like the road banditry really happening down in northern Kenya. And Ruby, she has been the main or the key player in our team.
Mbwa huyu anasaka kwa kasi na kumshika mhalifu ambaye hutiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
The success that poaching unit has got, for years, I can say 90% have been contributed by the dogs. Because whenever somebody commits a crime, he or she will try to hide.
Taarifa hiyo mtazamaji tutakuletea kwa mapana na marefu itakapotimu mida za saa 3 kamili. Kwa sasa tuingie viwanjani ambapo klabu ya Sofapaka iliandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya wanamvinyo Tusker FC katika mechi ya ligi kuu ya soka nchini iliyochezwa Jumapili alasiri ugani Kasarani. Elias Yeche alifungia Batoto Bamungu huku Luke Namanda akipachikia bao klabu ya Tusker, mabao yote mawili yakifungwa katika kipindi cha kwanza. Kwingineko, Bandari FC ilicharaza Western Stima mabao 2-1 huku Wazito FC ikibamiza Nairobi City Stars mabao 2-1.
Wakati ambapo krosi moja ilipigwa nzuri kabisa Robert Matano ambaye wengi wanamuita kwamba ni The Lion, yani Simba. Kisha mambo yakaendelea hapa, lakini katika zile kosha kosha hapa timu ya Tusker wakaona kwamba wamekosa nafasi ya wazi. Nafasi kama hizi huwa ni nadra sana kutokea, ni kama Misa akisaidiwa na barubaru huyu Samuel Kuria na Caroline Kiles. Na mechi basi ilipoanza namna hiyo, mambo yalikuwa ni mshike mshike.
Taarifa hiyo ya michezo kwa sasa mtazamaji itatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja na mengi.